Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya fainali ya Azam dhidi ya Young Africans kutamatika, wananchi wakiwa ni mabingwa wa kombe la CRDB baada ya kuifunga Azam kwa mikwaju ya penati 6-5. Mchambuzi wa soka Tanzania HANS RAFAEL anasema mechi yenye hadhi ya fainali, mechi ya kibabe, mechi ya watu wakubwa, mechi iliyovuta hisia za kila shabiki wa soka Afrika Mashariki. Kusema ukweli, Azam na Young Africans walikuwa na setup nzuri, huku kila timu ikilazimisha kuchukua mchezo kwa kujaza viungo wengi wakati ya uwanja. Lakini kipindi cha kwanza Young Africans walikuwa na 4-3-3-1 huku Aziz Ki akitumika kama namba 9 kivuli false 9, na bila ya mpira walikuwa kwenye umbo la 4-1-4-1. Young Africans wakiwa na mali, Khalid Aucho alisimama kwenye zoni ya 8 kama namba 6, huku mbele yake akisimama namba 8 wawili Mudathir Yahya Abbas na Maxi Mpia Nzengeli. Kisha Aziz Ki alisogea mbele zaidi kama namba 9 kwa sababu Pacome anaingia na Clement Mzize walidumisha upana wa uwanja. Nia yake na nia ya setup hiyo ni kocha Miguel Gamondi alitaka kuwa na idadi kubwa ya viungo ambao imeambatana na fluidity, kwa maana muda mwingi Maxi Mpia Nzengeli, Aziz Ki, Pacome, Mudathir na Mzize walibadilishana nafasi uwanjani. Wao AZAM FC waliingia na 4-2-3-1 wakiwa na mpira bila mpira, walikuwa kwenye nalo 4-2-3-1. Achana na AZAM FC wakiwa na mali mguuni. Mimi nilipenda sana jinsi walivyo zaidi kwenye hiyo namba 4-2-3-1, kwa maana Bitegeko na Yahya Zaidi walisimama kama namba 6 wawili, huku Jibril Sillah na Sop wakiingia ndani na kuungana na Feitoto na kutengeneza mstari wa viungo watano. Kisha Kipre Junior alibaki mbele mwenyewe ili kuanzisha pressing. Hiyo ndio ilikuwa plani AZAM FC bila mpira. Imewalinda sana kuwazuia Young Africans ndani ya dakika 120. Baada ya dakika 120 kilichofuata ni maajabu, ni miujiza. Mimi hadi sasa siamini macho yangu. Azam wamepoteza vipi fainali ambayo mikwaju miwili ya penati, goalkeeper Mustafa Mohamed alisha save, na Young Africans pressure ilikuwa kubwa ya kwenda kupoteza fainali. Isivyo bahati, tunaweza tukasema kwamba Yanga ni kama Real Madrid, hata wakati ambao kombe hawalitaki basi kombe lenyewe linawataka, na hawa ndio machampions wa Tanzania mara tatu mfululizo wa kombe la CRDB Federation Cup, kwa maana ya kombe la shirikisho hapa Tanzania.